Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Oh yes, ulichokuwa kifahamu ni kwamba Diamond Platnumz ana dada yake mwingine super tu ambaye anaishi pande za Uingereza, nazungumzia UK. Amekuja Bongo na amerejea Bongo kwa kifupi. Vitu vingi sana ambavyo amekuja kuvifanya. Namzungumzia dada yake na Diamond Platnumz. Unafahamu kitu gani ambacho amekuja kukifanya? Stay na mimi ili uweze kufahamu kupitia Danny Dee TV, Home of Entertainment. Taarifa zote za kiburudani unaweza kuzinyaka na kuzipata hapa, huwezi kupata sehemu nyingine yoyote ile. Heshima kwa wote ambao tayari wameshajiunga na sisi kwa maana ya kusubscribe kupitia Danny Dee TV, na kama bado jiunge na sisi, subscribe ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. And I'm ready. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Sasa taarifa ambazo tunazo na tunakujulisha ni kuhusiana na dada wa Diamond Platnumz ambaye alikuwa anaishi nchini Uingereza, anazungumzia pande za UK. Yuko Bongo sasa hivi kwa mara ya kwanza amerejea Bongo baada ya kipindi kirefu sana kuweza kukaa nje ya Bongo, na sasa hivi yuko nchini Tanzania na amekutana na Mzee Abdul, namzungumzia baba yake mzazi na Diamond Platnumz. And kwa kipindi kirefu toka msanii Diamond Platnumz amekuwa maarufu, zilikuwepo taarifa ama zimekuwepo taarifa za yeye kutokuelewana na baba yake mzazi Mzee Abdul, na maana ya kwamba kwa kile ambacho kinadaiwa kwamba Diamond Platnumz baba yake aliwahi kumkataa kipindi ambacho alikuwa amezaliwa, vitu kama hivyo, na akamtelekeza mama yake mzazi Bi Sandra. Hicho ndo huwa kinatajwa ni moja kati ya kitu ambacho pengine kimesababisha kutokuwepo na ukaribu kati ya familia hii, kwa maana ya kwamba Mzee Abdul pamoja na mwanae Diamond Platnumz na Bi Sandra, namzungumzia Mama Dangote. Hiyo ndo sababu ambayo imekuwa ikitajwa sana hata kwenye moja kati ya ngoma ambayo Diamond Platnumz ameshawahi kuiandika, alikuwa akijaribu kuelezea namna ambavyo baba yake alimkataa kipindi hicho cha nyuma sasa. Lakini sasa hivi jamani, moja kati ya watu ambao ni maarufu sana, maybe ndo maana hivi vitu sasa hivi vinakuwa vinaongeleka sana. Angekuwa si mtu maarufu basi tusingefahamu kuhusu chochote kama Bi Sandra alitelekezwa au vipi, lakini kwa sababu ni moja kati ya watu maarufu sasa hivi ndo maana haya mambo pia yameweza kuibuka na yanazungumzwa sana. Sasa dada yake na Diamond Platnumz ambaye anaishi UK ama nchini Uingereza ametua Bongo na Mzee Abdul alienda kumpokea airport, na lengo la kuja yeye nchini Tanzania amesema hivi, anataka kuwapatanisha Diamond Platnumz na Mzee Abdul pamoja na Bi Sandra, namzungumzia Mama Dangote. Kama ambavyo nimekuambia kwa taarifa ambazo zipo ni kwamba familia hizi zimekuwa na misunderstanding, kutokuelewana kati yao. Kwa hiyo lengo kubwa ambalo amekuja Bongo ni kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba watu hao wanaungana na wanakuwa kimoja na wanaelewana ili maisha pia yaweze kuendelea. Kwa mujibu wa dada yake na Diamond Platnumz yaishie nchini Uingereza, anasema kwamba mara kadhaa alikuwa akijaribu kuwasiliana na Bi Sandra kupitia kwenye simu, lakini Bi Sandra alikuwa akimwambia kwamba wawasiliane kupitia kwa WhatsApp, lakini kwa taarifa ambazo tunazo ni kwamba yeye anasema alikuwa yuko busy sana, kwa hiyo alikuwa akishindwa kuwasiliana, ila mara nyingi sana aliwasiliana naye kwa njia ya simu. Dada yake huyo wa Diamond Platnumz ameongeza pia na kusema kwamba anatamani sana na angefurahi sana kuona Diamond Platnumz anaungana tena na baba yake Mzee Abdul, lakini pia Bi Sandra na yeye anaungana na Mzee Abdul, na haya mambo yanaongeleka na yakamalizika kwa vizuri kabisa. Lakini pia amesema kwamba anawishi kukutana na management zima, akamtaja mtu mzima Babu Tale, akasema anawishi pia aweze kukutana naye, pengine inaweza ikaongeza ushawishi wa yeye kuweza kuwapatanisha watu hawa na wakawa karibu zaidi. Hiyo ni kwa mujibu wa dada yake na Diamond Platnumz ambaye anaishi nchini Uingereza na anaonekana ni mtu mwenye furaha baada ya kuingia hapa nchini Tanzania, na amesema atahakikisha kwamba anayatimiza hayo ambayo yamemleta na ataondoka watu hao wakiwa tayari wameshakwisha kupatana, kwa maana ya Diamond pamoja na familia ya Mzee Abdul. Amesema hivyo dada wa Diamond Platnumz aishie nchini Uingereza. Kwa hiyo tunachokisubiri Na tunachotaka kukiona ni hicho, kama je, hili litawezekana ama na lenyewe litapita kushoto. Sasa ni rahisi sana, wewe baki na sisi kupitia Danny Dee TV kwa sababu tutahakikisha tunakupa updates zote kuhusiana na hiki ambacho kimeanza. Hii ni jambo jipya kabisa, kwa maana ya kwamba hii ni taarifa mpya kabisa yani. Kwa hiyo tunakusubiria tuone kama mambo haya yataongeleka na yatatimia na itakuwa kweli, kwa sababu ya watu ambao mara kadhaa wamejaribu pia kumshauri Diamond Platnumz aweze kumsamehe mzee Abdul na maisha yaweze kuendelea kama kawaida. Kwa hiyo dada yake na Diamond amekuja kwa ajili ya kuweza kuwapatanisha na inawezekana hili likawa kweli na likatokea. Baki na sisi, subscribe kupitia Danny Dee TV ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzinyaka taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Eva. Unaweza kukliki kwenye Instagram pamoja na Twitter, natumia jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOYEVA Eva ya Kiswahili. Mungu akupe nini tena?